Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital katika tafakari fupi ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi Agosti, inayosema: hebu tukumbushane wote, tushirikiane kwa pamoja ili matunda ya utume mtakatifu yabaki imara na ya kudumu. Hebu tukumbushane wote, tushirikiane kwa pamoja ili matunda ya utume mtakatifu yabaki imara na ya kudumu. Mpendwa msikilizaji, katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari tunapata nafasi kubwa ya kutafakari kuhusu umoja, ushirikiano na juu ya kudumisha matunda ya utume wetu tulionao leo. Tujue kuwa kukumbuka au kumbukumbu ya pamoja na kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu ni msingi wa mafanikio katika utume wetu. Mpendwa, katika ujumbe wa Mtakatifu Gaspari wa leo tunapata nafasi ya kutafakari kuhusu umoja na ushirikiano na juu ya kudumisha matunda ya utume wetu leo. Tujue ya kwamba kumbukumbu ya pamoja na kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu ni msingi wa mafanikio katika maisha yetu ya kiutume. Na daima tukiendelea kutafakari hayo, hebu tuone msisitizo wa mambo haya ambayo Mtakatifu Gaspari angependa leo kuyasisitizia. Himizo la kwanza ambalo Mtakatifu Gaspari anatupatia siku ya leo kutoka katika ujumbe huu ni ushirikiano na umoja. Himizo juu ya ushirikiano na umoja wetu katika kanisa. Kila mmoja wetu anahitaji kushirikiana na wengine ili kufikia malengo ya pamoja. Lakini umoja huu unaozungumziwa hapa ni kati yetu waamini na nguvu muhimu ya kuleta mabadiliko chanya ya ushirikiano wetu katika Kristo. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya 3 hadi ya 6 anasema, jitahidini kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja, roho moja, kama vile mnavyoitwa katika matumaini yenu ya wito mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya yote na kati ya yote na ndani ya yote. Kumbe huu ni wito wa umoja katika Roho, umoja katika kanisa na umoja katika Kristo, ambao ni muhimu katika kudumisha matunda ya utume wetu leo. Fundisho au himizo la pili ambalo Mtakatifu Gaspari ambalo angeweza kutupatia siku ya leo ni umuhimu wa ustahimilivu wa matunda ya utume. Mpendwa, ni muhimu kutambua kwamba na kuhakikisha kuwa mpendwa, ni muhimu kutambua na kufahamu na kuhakikisha kuwa kwamba matunda na juhudi zetu za kitume yanadumu, na hii inatuhitaji tufanyaje ili haya yote yaweze kudumu. Kumbe hii inatuhitaji kujituma katika maombi, sala na zaidi sana kuwasiliana na wengine ili kuimarisha imani na kuwasaidia wale wanaohitaji mwongozo wa kiroho katika safari yetu ya utume. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 3 aya 6 hadi ya 9 anasema, mimi niliyapanda, Apolo akalima, bali Mungu ndiye aliyeyapa ukuu. Hivyo wala si mtendakazi yeyote, ila Mungu anayeleta ukuu. Sisi tu washuhuda wa Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Sisi tu mashuhuda wa Mungu. Mtume Paulo anazidi kutusisitiza hapo. Kumbe Mtume Paulo anataka kutuambia kwamba katika utume tunapaswa kutambua kuwa kazi yetu inamtegemea Mungu. Kazi yetu ya kitume inamtegemea zaidi Mungu na nguvu na maongozi yake. Na kila mmoja wetu anayo nafasi muhimu katika hizi kazi. Na sasa leo tuzitunze kazi hizi, kwani mastahili ya kazi hizo ni kwa Mungu pekee na ndiye anayotoa mastahili hayo, bali si sisi. Himizo la tatu ambalo Mtakatifu Gaspari analizungumzia hapa ni juu ya maisha ya kujiweka wakfu kwa huduma za Kristo.
Mpendwa, sote tunapaswa kuona haja ya kujitolea kwa ajili ya huduma zinazohitaji msaada na upendo. Upendo usiosema inatosha, upendo usio na mawaa, upendo usio na kikomo, upendo usioleta mastahili mbele za Mungu. Mpendwa, himizo la tatu ambalo Mtakatifu Gaspari anatupatia leo ni juu ya kujiweka wakfu kwa huduma za Mkristo. Mpendwa, sote tunapaswa kuona haja ya kujitolea kwa ajili ya huduma zinazohitaji msaada na upendo. Upendo usiosema inatosha, upendo usio na mawaa, upendo usio na kikomo. Na hii inaashiria ni jinsi ambavyo huduma zetu kwa wahitaji zinaweza kuboresha maisha ya wengine na kueneza ujumbe wa Injili. Mwinjili Mathayo sura 18 aya 20 anasema, maana ambapo wawili au watatu wamekusanyika katika jina langu, nami nipo kati yao. Maana ambapo wawili au watatu wamekusanyika katika jina langu, nami nipo kati yao. Mpendwa, hii ni ahadi ya Kristo mwenyewe kwa wale watakaokusanyika pamoja kwa ajili ya kazi zake. Kumbe leo tujiruhusu na kujiweka wakfu kwa ajili ya mioyo yetu kutekeleza na kuteketezwa kwa pendo la Kristo, pendo lisilosema inatosha, pendo lisilo na kikomo. Na daima tujiruhusu katika hilo pendo. Pendwa msikilizaji, ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari basi unatutaka nini? Kwa nini basi unahimiza haya yote juu ya maisha wakfu, ushirikiano na ustamilivu wa kazi za utume wetu? Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari leo unatukumbusha na kutuhimiza kwamba ili matunda ya utume wetu leo yaweze kuwa imara na ya kudumu, basi ni lazima tushirikiane na tushikamane. Ni lazima tushirikiane na tushikamane na tuwe na malengo ya pamoja katika kazi zote katika Kristo. Mpendwa, tunapoendelea kutafakari hayo yote, basi ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari unataka tufanye nini au unatuhimiza juu ya nini? Kumbe ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari leo unatukumbusha na kutuhimiza kwamba ili matunda ya utume wetu leo yaweze kuwa imara na ya kudumu, basi ni lazima tushirikiane na tushikamane na tuwe na malengo ya pamoja. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 4 hadi 5 inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kumbe kwa kutambua karama zetu na kwa kadiri ya neema tuliyopewa, na tufanye kazi kwa pamoja ili kuleta nuru katika mazingira yetu, na kwa njia hiyo tunakuwa vyombo vya ujumbe wa Mungu na amani na huruma ya Mungu ulimwenguni. Basi leo tusali tukiomba neema ili sote leo kwa kushirikiana kwa pamoja na tudumishe yale matunda ya utume. Basi na tusali tukiomba neema ya Mungu Roho Mtakatifu atuongoze ili sote leo kwa kushirikiana kwa pamoja na tudumishe yale matunda ya utume wetu leo na kuyabakisha imara kwa juhudi za sala na maombi yetu leo. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Jackson Silayo wa shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu.